Tazama ni kwa wakati mwingine tena. Shukrani zangu za dhati ziende kwa hawa ndugu watu wa haki za binadamu. Mshukuriwe sana sana kwa kufanya jambo la kiutu na kiubinadamu, kuongea, kuweka wazi hali ya mambo yalivyo, kuongelea sakata la ndugu zetu Sifa pamoja na Ezekiel. Asanteni sana, nawashukuru sana, nawashukuru sana sana, tunawashukuru sana sana kwa kuongea kwa lengo na madhumuni la kuondoa kile kitu kinachoitwa ufasheni. Yaani hawa ndugu, huyu RCO wa Mbeya kwa kitendo kama hicho kufanya ni alichokuwa anajaribu kutengeneza ama kufanya ni yeye kufanya ubaya ni fasheni. Kufanya mabaya kwake ni fasheni, kitu ambacho si kweli na si hakitakiwi kabisa. Tunashukuru Haki za Binadamu kwa kusimama kidete katika hili, kuongea na kuweka wazi ili kuondoa ufasheni, ili kuondoa ukawaida kwamba mtu kukutwa na haya kukamatwa kinyume cha sheria, polisi kuvunja sheria kinyume cha sheria. Mmeongelea ili kuondoa kwa lengo la kuondoa hayo ya kifasheni fasheni. Tunashukuru sana kwa sababu ya mlichofanya ndio binadamu wenyewe, yaani kuona watu wanaonewa na kuongea maonezi yao, maumivu yao, ndio binadamu, ndio utu, ndilo jambo ambalo lilitakiwa liwe hivyo na liendelee kuwa hivyo. Baada ya kuona huyu hawa wanaonewa, basi yaongelewe. Ndio utu, ndio binadamu, ndilo jambo ambalo ningetamani sana liwe ndio maisha yetu, liwe ndio kawaida yetu, liwe ndio kanuni yetu. Nashukuru sana kwa hilo na niwapongeze sana. Nawashukuru sana kwa niaba sana sana sana, kwa sababu wengine hatuwezi tukajisikia vizuri kuona ndugu zetu, pamoja na kwamba ya hali ya uchumi ni kweli kwa wengine ipo chini, lakini wengine hatuwezi tukajisikia vizuri wala chakula kumezeka kuona ndugu zetu wakiwa katika hali hiyo ya kukamatwa kinyume cha sheria na kunyimwa makusudi dhamana. Bila shaka huyu ndugu RCO ana lake jambo, bila shaka ana chuki zake binafsi alizonazo kwenye moyo wake, lakini bahati nzuri ama bahati mbaya, Mungu alishaweka kanuni, malipo ni hapa hapa duniani. Kama ni wanacholingia ni tuvyeo walitonato, pesa walitonato, bila shaka huwa tuna mwisho wake, tuna mwisho wake. Kuna mahali ambapo tunakomea, ndipo hapo malipo ya ulichopanda lazima yakupate, lazima yaonekane, yatokee, kwa maana kila aliyepanda lazima avune. Malipo ni hapa hapa duniani. Nisifike huko. Nawashukuru sana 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 kwa kuliongelea hili swala, na yeyote uliyesubutu kuongea hili swala la sakata hili linaloendelea, Kwa ndugu yetu Sifa pamoja na Ezekiel. Nawashukuru sana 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 sana. Mungu naamini atawalipeni kwa kadri ya mlivyojitoa na kujihatarisha kwa namna yoyote. Asante kwa kunisikiliza. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi nyote. Asante.